Mnakaa vikao kama wachawi, mnakaa vikao kama wahuni, mnakaa vikao kumjadili nani sasa? Jinga kabisa. Wewe Mwandagasia.
Anayekaa vikao kama wachawi ni nani mwalimu?
Ah, NATO bwana. Kumbe uko hewani.
Sasa naanza tena unakaa vikao wachawi. Wachawi ni wakina nani Mwakilembe?
Kuna watu majitu yanakaa vikao kama machawi, yani kila mara yameitana huku, mara yameitana huku. Halafu vikao hivyo mnakaa vikao mnatafuta mara amani, amani yenyewe mnayoitafuta huyo ambaye ni mhusika kwenye hivyo vita ambaye ni Urusi hamtaki ahudhurie vikao. Huo si uchawi huo, ni unafiki mkubwa huo.
Mwakilembe, watumu watu nawaita wanafiki, nawaita wachawi, wachawi tena.
Ndio.
Mwalimu, ni kweli wanakaa vikao vingi sana kama wachawi, kama ulivyosema, wana vikao vikiwa vingi sana alafu matokeo yake ni hakuna au matokeo yake ni kidogo. Manake ni kwamba nyie sasa mna tofauti na wachawi ambao vikao vyao huwa haviishi, mambo yao kwamba huwa yaishi. Kwa hiyo nadharia hii ni nzuri sana kwa maana kwamba na tumekuwa tukiitumia kwa kipindi kirefu, mwaka wa tatu kwenda mwaka wa nne sasa, na uchambuzi wetu juu ya siasa, uchumi, historia ya dunia, na namna gani ambavyo dunia yetu basi haitoki kutushangaza na wala haiwezi kuacha kutushangaza, mwalimu wa neno la Mungu. Kwa hiyo kikao hicho ambacho nazungumzia, kikao cha mwisho walikaa Ujerumani, na Ujerumani walikuwa NATO hawa hawa, kikao ambacho pia alihudhuria ndugu yetu Joe Biden. Na baada ya hapo kuna kikao walikaa nadhani Switzerland huko, kama kikao mojawapo kwa ajili ya kujadili namna gani wanaweza wakamaliza vita huko nchini Ukraine. Lakini kikao hiki hakuwepo China, hakuwepo Vladimir Putin, hakuwepo mtu yoyote ambaye alikuwa karibu na Urusi, hata kiongozi wao wenyewe, huyu kiongozi ambaye ana ugonjwa wa Parkinson, ugonjwa wa kutetemeka, ugonjwa wa kukaza misuli, ugonjwa wa kupoteza kumbukumbu, ugonjwa wa kupepesuka, ugonjwa wa kusahau alikotoka, ugonjwa wa kuchanganya mada. Tunazungumzia mada hii, anahamia mada hii wakati mada hii haijaisha. Ugonjwa huu ambao unamsumbua sana Joseph Biden, hakuzuia na yeye kwenye hicho kikao. Kwa hiyo kikao hicho kwa ni kikao ambacho msemaji wa Urusi, namzungumzia msemaji wa ikulu ya Urusi, sababu kuna msemaji wa ikulu ya Urusi alafu kuna msemaji wa wizara ya mambo ya nje ya Urusi. Msemaji wa ikulu ya Urusi huyu anafahamika kama kwamba ni Dmitry Peskov, na msemaji wa mambo ya nje wa Urusi huyu sio mwingine ni Zakaria ama Maria Zakharova, ambaye alizungumza kwamba hamwezi mkakaa kikao kuzungumza amani na hatima ya Urusi na Ukraine wakati ya Urusi hayupo. Ni kitu ambacho ni kitendo cha kipumbavu. Kwa hiyo mwalimu wa neno la Mungu, kikao cha mwisho kabla ya hapo walikaa kule Japani, ndiko walikokaa. Kikubwa zaidi ilikuwa wanajadili sana juu ya kupeleka ndege hatari zaidi za kivita, ambazo ndege hizo hufahamika kama F_16, ambazo Zelensky aliomba pia kwamba hana ndege na ili aweze kushinda vita basi anahitaji kuwa na ndege hizo. Tofauti na tofauti ya hapo basi ni kipigo cha mbwa alafu kilio cha mbwa, lakini pia vile vile mbio mbio meno nje, yani mwendo wa ngiri. Mwalimu wa neno la Mungu Isaya Benson Mwakilembe, Japani pale wakasema hapana, tukipeleka hizo ndege za kivita tutakuwa tunamchokonoa Urusi.
Japan.
Tutakuwa tunafanya Urusi anakuwa na jeuri kabisa. Na wamekuwa na watu ambao wanang'ata halafu wanapuliza, lakini wanataka halafu wataki, wanazungumzia amani kwenye vyombo vya habari, wakati nyuma ya pazia wanaandaa madude ya kupeleka kule nchini Urusi. Lakini vile vile utakumbuka kabla ya kampeni ya kupeleka ndege hizi za kivita za F_16 kulikuwa na kampeni ya kupeleka pia vifaru. Tukasikia vifaru hatari, vifaru vipo vimeboreshwa, vingine vitumika tangu mwaka 1945, vime advanced zaidi, very sophisticated weapons. Vifaru hivi vitamsaidia Zelensky kusonga mbele kivita. Sijui kuna Abraham, Ibrahim sijui, kuna kifaru sijui sasa kuna uhusiano gani kati ya vifaru na Abraham? Kwani Ibrahim alikuwa anaua watu ovyo? Sijui kuna uhusiano gani hapo mwalimu.
Unavipa yaani vifaru vya mauaji unavipa majina ya watu ambao havina uhusiano wote, kikuwa inaitwa Abraham ama Ibrahim au na Ibrahim mwingine huko.
We sasa we Mwandagasia, wewe Mwandagasia, si Abraham Lincoln, si ndio hiyo?
Samahani bwana.
Ni Abraham Lincoln bwana. Kama nini hizo manoa, I mean hizi nini aircraft carrier.
Mabizi.
Aircraft carrier sijui inaitwa nini, Eisenhower sijui nini. Si ndio hivyo?
Ziko nyingi, kuna zingine wameita Harry Truman, zingine wameita Franklin Roosevelt, zingine Abraham Lincoln, zingine mahakama, yani majina tofauti tofauti wamezipa, zingine Kennedy, zingine zinani mbeleni huko miaka mingi utasikia Trump, Biden, yani majina tofauti tofauti manyang'au. Lakini hata hivyo Abraham Lincoln hakuwa mtu ambaye anapenda vita na ni moja ya rais bora kabisa kuongoza Marekani. Yani Abraham Lincoln ni founding father wa taifa la Marekani, ambaye ndio father of democracy duniani, ambaye pia anaheshimika na watu wengi sana. Hakuwa mtu ambaye anapenda vita sana, ni mtu ambaye ni mtu wa amani amani. Hata hivyo pia hicho kifaru cha Abraham ama Ibrahimu, tukiangalia asili ya jina la Ibrahim, huyo ni baba wa imani.
Mm.
Ni baba wa imani duniani na ndo baba wa dini mbili, kwa maana kwamba Uislamu na Ukristo wote wanamwamini Ibrahim kama ndo baba yao wa imani, mtu ambaye alikuwa na matumaini makubwa, mtu ambaye alikuwa karibu sana na Mwenyezi Mungu, hakuwahi kutesa watu ama kuua watu ovyo, mtu ambaye sasa mwisho wa siku eti vifaru vya mauaji ambavyo vinamwaga damu wanaipa majina ambayo hayaeleweki eleweki. Mwisho wa siku kama wanalaanika na wanatandikwa huko. Kwa Mwakilembe ile hoja ya vifaru, hata mchokonoa Urusi walipeleka vifaru, ila mwisho wa siku ya kwamba nadhani vifaru hivyo vikaunguzwa na nani ndo nani yule waziri wa ulinzi wa Urusi? Nani ndo nani Mwakilembe? Nani yule?
Ah, ai.
Austin,
Huyu mpya
Lloyd Austin, si ndio?
wa Urusi, huyo ni wa Marekani. Lloyd, huyo ni Lloyd Austin, yes.
Wa Marekani. Lloyd Austin akasema jamani, tunaomba sana Urusi, tunaombeni sana jamani, vifaru hivyo tunavipenda sana jamani, tunaomba msije mkavilipua na nini na nini. Yani unapeleka utumbo na ujinga alafu naomba msamaha tena. Lakini Urusi alivichoma moto na vingine akavibeba. Ukienda siku moja Urusi Mwakilembe, nenda Moscow kule kwenye maonyesho ya madude ya kivita ambao wamechukua Ukraine, utakuta vifaru vya Challenger viko pale, uta vifaru vya Leopard viko pale, uta vifaru vya Abraham viko pale, wameviweka Urusi, wameviteka.
Mm.
Kwa mwisho wa siku ikabaki ni kutwanga maji tu kwenye kinu, lakini mafanikio hakuna. Yani input ni kubwa lakini output ni ndogo. Kwa hiyo sasa hivi sasa NATO, chama hicho cha manyang'au ambacho kinasababisha dunia isitawalike, na ndio lengo lao kubwa, dunia isitawalike, ambacho kiliasisiwa mwaka 1949 kwa lengo maalum la kuweza kulinda maslahi yao ama kulinda unyonyaji wao, kulinda mambo yao ya kipuuzi duniani. Sasa kikao cha mwisho kimefanyika nchini Marekani. Unazungumza?
Ah, hapana, nakusikiliza.
Kama unaongea.
Ah, we bwana.
Sasa kikao hicho kimefanyika nchini Marekani na wamekubaliana kwa mara ya kwanza kwamba sasa watasimama moja kwa moja dhidi ya Vladimir Putin, jasusi zamani wa KGB ambaye amewanyosha vibaya, wameaibika vibaya, wamedhalilika vibaya, wamefedheheka vibaya. Mwisho wa siku ni kwamba sasa vijiji vinaenda, mji wa Klinki ulienda, mji wa Petchek ulienda, mji wa Avdiivka ulienda, na maeneo mengine yanaenda. Ukraine inapigika vibaya, kwa mwezi wanakula makombora 3,000. Wamezidi kuvurugwa na wamezidi kuchanganyikiwa. Hoja kubwa, wameacha kuzungumza mambo yao ya msingi kuhusu uchumi wao, kuhusu watu wao, kuhusu viwanda vyao, kuhusu namna gani ya kuweza kumwadhibu China, namna gani ya kuweza kumdhibiti China kiuchumi. Na hoja kubwa ilikuwa ni kuhusu Urusi, kuhusu vita vya Ukraine, na Volodymyr Zelensky nadhani alikuwepo naye kule kwenye hicho kikao. Kwa hiyo mwalimu, wameacha mambo yao ya msingi, wanamwaza Vladimir Putin, na Vladimir Putin siku zote. Kwa hiyo hii imekula kwao. Sasa Mwakilembe, naomba kidogo sasa nikusomee, nisije nikaongea sana mimi, mwisho wa siku nikawakera watu.
Mm.
Naomba nikusomee kidogo taarifa fupi ambayo kwa kile ambacho kinaendelea huko duniani. NATO, Umoja wa Manyang'au, na Stoltenberg amerudia kauli yake ya kusema kwamba Urusi hatakiwi kushinda vita, hatakiwi kushinda vita. Na hapo kwenye picha yupo ndugu yetu Stoltenberg akiwa na kiongozi wake huyu ambaye nani Joseph Biden ambaye ana hati ya kuto kuchaguliwa nchini Marekani kwa sababu ni mtu ambaye ni mbishi, lakini muda umeshaisha kwake kuendelea kuwa rais wa Marekani. Miaka 82, aende akapumzike na wajukuu zake huko nyumbani. Mtoto wake yule ana kesi ya madawa ya kulevya au tuyaache. Viongozi wa NATO wameahidi kuipatia Ukraine msaada angalau bilioni 43. Kumbuka achana na zile pesa ambazo alipewa ndugu yetu Tupac Shakur alizungumza ya kwamba wanazo pesa za kufadhili vita ila wana pesa za kulisha watu masikini huko Sudani Mwakilembe, tunakufa kwa njaa huko Gaza Mwakilembe.
Mm.
Lakini Gaza wanapeleka misaada wao wenyewe afu wanaizuia wao wenyewe. Yaani unapeleka msaada mwenyewe afu unaizuia mwenyewe isiingie.
Mm.
Ni vituko kwa kweli, ni vituko kwa kweli Mwakilembe. Lakini usawa kwamba kama Tupac Shakur sema kwamba wanazo pesa za kufadhili vita, lakini hawana pesa ya kuweza kuwalisha watu. Kwa bilioni 43 NATO wamekubaliana kupeleka ndani ya mwaka ujao. Maana ni kwamba ni nini? Maana ni kwamba vita vinaendelea ili kuimarisha ulinzi wake wa kijeshi dhidi ya Urusi, ikiwa ni pamoja na ndege za kivita F-16, moja ya ndege hatari kabisa duniani, na msaada wa ulinzi wa anga wanaenda kumpelekea Volodymyr Zelensky, Myahudi huyu wa michongo michongo ambaye ameamua kuwatoa wananchi kafara. Ahadi hizo zilijumuishwa katika taarifa ya mwisho baada ya mkutano wa kilele cha NATO huko Washington DC Jumatano. Zilikuja wakati wanachama wa muungano huo pia wakitangaza hatua za kibinafsi za pamoja za kuimarisha usalama wa Ukraine na Ulaya. Hatua hii pamoja na Marekani, Uholanzi, Denmark kutangaza kwamba ndege za kwanza za kivita F-16 zilizotolewa na NATO zitakuwa mikononi mwa marubani wa kijeshi wa Ukraine kufikia majira ya joto. Lakini taarifa ni kwamba ndege hizo tayari zimeshawasili ndani ya Ukraine. Lakini pia vile vile kwa kuongeza ni kwamba sasa taarifa ambazo zimetoka, amezungumza Vladimir Putin, jasusi wa zamani wa KGB, na pia amezungumza pia Anthony Blinken. Ni huyu nani Mwakilembe? Blinken nani Mwakilembe? Ni waziri wa mambo ya nje wa Marekani, ndio eh?
Ni wa Marekani, yes, eh.
Jeti hizo zimepangana hapa za kutosha za F-16 zapitishwa Ukraine tunapozungumza. Kauli walizungumza Anthony Blinken kwamba ndege hizo tayari hivi tunavyozungumza zinapitishwa kwenda huko Ukraine. Duniani mambo yako hovyo sana, dunia mambo yako hovyo sana. Lakini ikiendelea kidogo, usisahau ya kwamba hii ni mambo ya Mashariki ya Kati ambaye
Mm.
mwalimu anasemaje?
Ongea, Mashariki ya Kati imefanyaje?
Mbona kama unazungumza sasa?
Wewe nafikiri kichwa chako unamuwaza sana nani wewe?
Unazungumza afu nao unazungumza sasa tunakuwa tunafanyaje hapa?
Aya, endelea, nimekaa kimya.
Basi kwa hiyo mwisho wa siku ni kwamba Biden amesema kwamba atapeleka pia mabomu mazito mazito hapo Mashariki ya Kati. Nadhani hii haituhusu sana kwa ajili ya kwenda kuua watoto. Maana hawa kazi yao kubwa ni kuua watoto.
Mm.
Wanapeleka msaada afu wanazuia misaada wao wenyewe isiingie Gaza. Huu ni utapeli wa kifikra ambao wameendelea kuufanya wa Marekani na kudanganya dunia. Lakini Victor Obani huyu naomba nisizungumzie sana huyu. Na tunasema kitafuta Mwakilembe hapa kabla tuendelea kauli ambayo ameizungumza Vladimir Putin, jasusi wa zamani wa KGB, kuna kauli ameizungumza hapa, iko wapi maskini ya Mungu?
Mm.
Amesema kwamba tayari sasa tunakwenda kuingia kwenye vita vya tatu vya dunia, kwenye vita vya tatu vya dunia, na ndiko ambako tunaelekea. Kwa hiyo maana ni kwamba kwa maana hiyo Mwakilembe, tegemea kwamba vita hivi vinaendelea tena kwa mwaka ujao.
Mm.
Vladimir Putin amesema kwamba NATO is pushing for the World War III by supporting Ukraine. Ni kauli ambayo Vladimir Putin kwamba NATO inajaribu kuisukuma Ukraine kuingia kwenye vita vya tatu vya dunia. Mpoki Bia Kabini ya Madagascar anakwambia kwamba vita vya tatu vya dunia vimekwisha anza tayari tangu mwaka 2014 mpaka sasa.
Mm.
Huu ni mwendelezo tu, vita vimekwisha anza. Lakini uchambuzi wa ndugu yetu Mario Hoja, kuna comment alijaribu kuzungumza hapa, si nitaipata alikuwa anazungumza. Ametoa comment tofauti kidogo ambayo amesema, yuko wapi Malioja? Malioja amesema ni kweli, ila ni mtu mmoja tu anayetaka yote hayo. Ulaya na Marekani wanaifahamu Urusi kuliko sisi huku, wanafahamu mengi asilini ya Urusi, wanamfahamu Putin kuliko sisi.
Mm.
Si rahisi watake kuriski maisha ya mamilioni ya watu wao kama isingekuwa wanayajua mengi tusiyoyajua sisi. Wengi humu wanaongozwa na ushabiki na chuki za udini zaidi. Wachache wanaongozwa na zama za ujamaa na wachache wanaongozwa na Uafrika zaidi. Kwa hiyo anasema kwamba Vladimir Putin Ameyataka mwenyewe kama kipigo, acha basi kiendelee. Mwakilembe, sasa naongea nakaa kimya, naongea mwenyewe.
Nikiongea usiongee, nikikaa kimya usikae kimya. Mimi nakushukuru bwana. Naona sasa
Sasa naongea mwenyewe, unakaa kimya, naongea mwenyewe.
wewe umechoka, naona umechoka, kapumzike tafadhali, nakuomba.
Haya bwana.
Haya haya.
Naongea mwenyewe ndugu yangu.
Haya haya.